Kijiji cha jirani kuna tajiri maarufu, jina lake ni Mzee Batileti. Ana mke na watoto wawili. Watoto wa Mzee Batileti ni Adili na Adila. Adili ana ulemavu wa mguu, anatembelea kwa gongo. Adila ana ulemavu wa ngozi, yaani albino. Mzee Batileti hawapendi watoto wake kwa sababu wana ulemavu. Pia hampendi mkewe Hadija kwa sababu amemzalia watoto wenye ulemavu, hawapi matunzo bora. Adili na Adila na mama yao wamekonda, hawana afya nzuri, maisha yao ni ya tabu, hawapati chakula bora, wanaumwa mara kwa mara. Rafiki zake Adili na Adila wanasema,
Sisi tunasoma na Adili na Adila shule moja, sote tupo kidato cha kwanza. Adili hubeba mabuku yake, anasema ulemavu sio kushindwa kila kitu.
Lakini kaka, tunamwambia mama Adili na Adila hawana afya nzuri, wamekonda. Jana Adili hakuja shule, alikuwa anaumwa. Bora tukamchukue tukae naye pamoja.
Ni kweli kabisa, hawezi kukataa mama. Bora tuondoke sasa hivi. Oh, asante mama, asante sana. Natumaini kesho anakuja.
Yes, hello. Vipi kwema?
Si kwema kabisa mzee Batileti, unahitajika hospitalini haraka uwezekanavyo. Watoto wako wote wawili pamoja na mkeo wamepata ajali. Tafadhali naomba ufike haraka.
Sawa, nafika sasa hivi hapa. Ni hospitali gani?
Ni kituo gani? Njoo.
Zimeni mashine zote na hao maiti watatu wahifadhini. Nahisi mhusika hayuko mbali.
Nimepata taarifa watoto wako pamoja na mke wangu wamepata ajali. Humu nahisi ndio sehemu husika, naweza nikaona.
Wewe ndo mzee Batileti? Pole sana. Kazi ya Mungu haina makosa. Kwa sasa ni ngumu kuwaona. Tunaendelea na uchunguzi. Kesho asubuhi na mapema unahitajika kuja kuwachukua kwa ajili ya kuandaa mazishi. Wameshafariki.